Kichwa cha somo: nuru katikati ya giza. Nisomee kitabu cha Yohana mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 12.
Hata alipokuwa akipita, alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi, wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja, asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, Je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye. Wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe akasema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma mstari wa ule mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 12, haupati kitu ambacho Yesu alikuwa amekifanya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisomee mlango wa 8.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako, lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako.
Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 59, hiyo Yohana 8.
Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha, akatoka hekaluni.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anazungumza hekaluni, akasema yeye ni nuru ya ulimwengu. Wale Mafarisayo wakaambia, haiwezekani, unamshuhudia mtu mwingine, hiyo haiwezekani ikawa kwako. Biblia inasema Mafarisayo wakakusanyika wakachukua mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha. Yesu akajificha akatoka hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katoka hekaluni akiwa amewaambia Mafarisayo kwamba yeye ni nuru ya. Nataka ukamate hilo. Ametoka hekaluni. Na kisa cha kumtimua Yesu ni kwa sababu amesema kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakuja kwenye mstari wa mlango wa 9. Naomba nisome mstari wa kwanza.
Hata alipokuwa akipita, alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Yesu alipotoka kwenye lile hekalu, Akawa anaondoka. Lakini akiwa anaondoka aliongozana na disciple wake. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anapita nje tu ya lile hekalu, akamwona kipofu. Biblia inasema hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu toka kuzaliwa. Unajua Yesu alipomwona tu yule kipofu, wale madisciple wakajua, hapa kuna kitu kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana, Biblia inasema Yesu alimuona yule kipofu. Sio kipofu alimuona, kwa sababu kipofu alikuwa kipofu toka amezaliwa. Lakini Yesu ndo alikuwa wa kwanza kumuona yule kipofu. Katika maisha lazima tujue kwamba sisi hatukumuona Yesu, ila Yesu ndiyo alituona sisi. Kwa usije ukamnyoshea mkono jambazi, usije ukamnyoshea mkono msagaji, usije ukamnyoshea mkono changudoa, kwa sababu hata sisi ni neema ambayo imetuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni wa kwanza kutuona sisi kabla ya sisi hatujamuona Yesu. Jiulize miaka ya nyuma ulikuwaje? Lakini Mungu akakuona, akakurehemu, akakushushia wokovu, ukaokoka. So wakati mwingine tunatakiwa kuwaombea zaidi. Kama ni dada yako, kama ni jambazi, kama ni changudoa, tunatakiwa kuwaombea zaidi ili Mungu atupe ile grace na sisi tukahubiri ile injili ili na wao waweze kuokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ona kitu kinachotokea. Ukiangalia kwenye hekalu, walikuwa wanapambana na Yesu ili aweze kutoka nje ya hekalu. Lakini nje ya hekalu kuna kipofu. Na huyo kipofu amepata upofu toka anazaliwa. Manake ni nini? Manake kwenye lile hekalu walikuwa hawahubiri habari za uponyaji. Ndio maana kipofu alikuwepo nje. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa hawahubiri habari za uponyaji. Ndio maana kipofu alikuwa nje. Walikuwa hawahubiri kwa habari ya umaskini. Walikuwa hawahubiri kwa habari ya utajiri. Ndio maana yule kipofu alikuwa nje na alikuwa ombaomba. Tutaona hapo nyuma. Alikuwa ombaomba. Lakini Yesu akiwa kule ndani akiendelea kufundisha kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu, watu wakasema hapana, ngoja tumtimue. Akatimuka, akaondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huyu kipofu ambaye toka anazaliwa alikuwa ni kipofu, kuna kitu cha msingi sana kikatokea hapa. Nisome mstari unaofuata.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Biblia inasema wanafunzi wake wakamuuliza wakisema.
Ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake? Nimekwambia wale disciple walijua kabisa kama Yesu kamwangalia yule kipofu, lazima kuna kitu kitatokea. Na kitu wenyewe walichokuwa wanakitaka, walikuwa wanataka chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanataka chanzo cha kwa nini huyu kawa kipofu. Na kipindi kile Wayahudi walikuwa wanaamini kwamba mtu yote akitenda dhambi, hiyo dhambi anaweza kawa nayo yeye mwenyewe au ikaenda kwa vizazi vyake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walikuwa na swali zuri sana la kumuuliza Yesu kwamba huyu mtu inakuwaje kawa kipofu? Ni kwa sababu ya wazazi wake ama ni yeye mwenyewe? So swali la kushangaza ni kwamba hawa disciples, naamini mmoja wapo alikuwa ni Petro. Kama ni yeye mwenyewe, imekuwaje tena akapata upofu akiwa ndani ya tumbo la mama yake? Manake kama hiyo dhambi ameamua kuifanya, kaifanya akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ona kitu ambacho Yesu anakijibu. Mstari wa 3.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Kwa tunaona hapo, kumbe Yesu anawaambia mnachosema nyinyi ni sawa sawa kabisa. Ni kweli mtu anaweza karithi dhambi, lakini huyu hapa sicho. Maana ni lazima ule utumishi wangu mimi udhihirike kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine ni kwamba kuna watu ambao katikati yetu wana HIV. Kusudi kubwa la Mungu ni Mungu ajidhihirishe ndani yao. Kuna watu hapo wamepoteza wenza wao. Kusudi kubwa ni Mungu ajidhihirishe ndani yao. Kuna baba mmoja alinifuata akiwa ameniletea sadaka ya shukrani. Akasema, kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nimepanga nyumba. Na nilivyokuwa nimepanga nyumba, yule mama mwenye nyumba alikuwa na matatizo sana. Ikishafika mwezi wa 12 anakutumia message, habari za saizi. Maana unajua kabisa huyu mtu anataka nini? Kodi. Ikifika tarehe 1 tu mwezi wa kwanza anakutumia tena message, habari za saizi. Kwa hiyo ile kitu ilimfanya akajenga kwa bidii sana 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 mpaka akamaliza. Yule mama mwenye nyumba alikuwa anatumika. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuwa ni kusudi la Mungu kwamba huyu lazima akajenge nyumba yake. Kwa kitu nitakachokifanya nitaanza kumsumbua. Akaja akaniambia, namshukuru Mungu nimejenga nyumba yangu ya ghorofa. Kila kitu kiko vizuri kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Nikamwambia, unajua yule mama alikuwa anakufuata alikuwa anatimiza kusudi la Mungu. Akasema hapana, yule mama mimi nafikiri ni pepo yule. Kuna wakati mwingine bosi wako Anaweza akawa anatimiza kusudi la Mungu, kwa sababu unatakiwa kutoka pale ofisini ili uanzishe biashara yako. Jina la Bwana libarikiwe. Watu hawazipendi sana hizo. Jina la Bwana libarikiwe. Tuendelee kidogo. Kuna mahali tutaenda. Some Yohana 9:4-5.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja, asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Some mstari wa 6.
Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho.
Bwana Yesu asifiwe. Alipokwisha kusema hayo, Biblia inasema hivi, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Alipokwisha kusema hayo, manake alikuwa anazungumza. Ukisoma vizuri utagundua Yesu anahama sasa kutoka kwenye kuzungumza, anaingia kwenye uponyaji. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Huyu mtu alikuwa kazaliwa kipofu. Sio labda alipata ajali ndo akawa kipofu. Alikuwa kazaliwa kipofu. Sasa ona kitu Yesu anachokifanya. Yesu akatema mate. Nisikize vizuri sana. Akatema mate. Sasa sikiliza. Nikitema mate, ni lazima hayo mate yataambatana na hewa. Siwezi kusema mate from nowhere. Nikitema tu mate, hayo mate yataambatana na ile breathing, yataambatana na ile hewa. Kwa hiyo alipotema mate yakaanguka pale chini, akachukua yale mate, akaanza kuchukua lile tope, akaja akampaka yule kipofu kwenye macho. Swali ambalo najiuliza, maana kama yule kipofu yamkini angekuwa anataka tu kuona, si atakuwa kipofu zaidi kwa sababu ya yale matope. Nafikiri hata wanafunzi walikuwa wanamshangaa. Petro anashangaa, huyu vipi tena? Na jambo baya ambalo alifanya Yesu, aliamua kutema mate. Sasa kama unabanja mimi sijui. Tu kayachukua yale mate alafu kampaka kwenye macho. Mimi kanajiuliza, kama alikuwa ni kipofu, labda yamkini alikuwa anataka kuona, basi alikuwa ni kipofu zaidi baada ya kupakwa yale mate, yale matope matope, lazima alikuwa kipofu zaidi. Na hata wanafunzi wenyewe walikuwa wanamshangaa.
Ni nini ambacho Yesu anataka kukifanya? Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nimekueleza kwamba yale mate alipoyatema yalikuwa na hewa na yalikuwa mate, si ndio eh? Nataka ukikumbuka hicho kitu vizuri sana. Tuendelee mstari unafuata.
Akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Akamwambia, Biblia haisemi akawaambia. Manake yule mtu alikuwa ni mwenyewe peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akamwambia, nenda kanawe kwenye birika la Siloam. Swali ambalo nilikuwa najiuliza sana, huyu ni kipofu toka amezaliwa, ataendaje kunawa kwenye hilo birika la Siloam? Nataka nikufikirishe tu. Soma mstari, soma mstari uone kitu Yesu anakisema.
Akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Akamwambia nenda kanawe kwenye birika la Siloam. Huyu mtu aliendaje? Huyu mtu aliendaje? Kwa sababu unaweza ukaongeza neno hapo kwamba labda alienda na mwenzake. Biblia haisemi. Usiongeze maneno. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haisemi hivyo. Aliendaje endaje kule mpaka akaenda akanawa? Issue ilikuwa ni nini sasa hapo? Siku moja, mara nyingi mimi nikiwa naenda kule Oysterbay, Masaki nini, lazima nitumie Google Map. Maana mitaa kule sijui. Kwa nilikuwa naenda kwenye harusi moja. Kaingia kwenye gari, nikawasha Google Map. Nikawa naenda. Inaniambia kata kushoto na kata kushoto. Nenda mbele naenda mbele. Kata kulia na kata kulia. Ikafika sehemu kaniambia umearrive. Nikashuka. Lakini watu wote ambao nilikuwa nao labda walikuwa nyuma yangu, walikuwa wanajua kwamba huyu anajua nakoenda, lakini nilikuwa sijui nakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza kitu kikubwa ambacho nataka kukwambia. Kipindi Yesu katema yale mate, yalienda na ile breathing yake, akachukua yale matope akampaka kwenye macho. Maana yake alimwekeza Roho Mtakatifu juu yake. Kwa hiyo sasa, kwa nini alikuwa anaenda kwenye lile birika? Ni kwa sababu alikuwa anasikia sauti. Kwa sababu alikuwa ni kipofu toka kuzaliwa. Kwa sauti ilikuwa inamdirect kwamba nenda mbele, anaenda mbele. Kata kulia, anakata kulia. Nakumbuka Yesu alikuwa kakaa kule, wala hakuongozana naye, wala hata wale disciple hawakuongozana naye. Manake kulikuwa kuna sauti ambayo ilikuwa inamsemesha na ikawa inamuongoza. Kwa akaenda mpaka kwenye lile birika la Siloam. Alipofika pale kwenye lile birika, ile sauti ikamwambia inama chini. Akainama chini. Akamwambia chukua hayo maji jipake kwenye macho. Yule kipofu akachukua yale maji akaanza kujipaka kwenye macho. Akiwa anaendelea kujipaka, Akaangalia juu, akakuta kuna nuru. Kile kile kitu ambacho alimfukuza nacho Yesu, kwamba Yesu alisema mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa alivyotoka pale alitaka kuwa practice wao wrong. Sio kama umenielewa. Alitaka kuwa practice wale wrong. Kwa amekaa anaanza kupekecha macho. Alipopekecha macho akaangalia juu, akaona kuna nuru sio kwa kawaida. Roho Mtakatifu akamwambia, endelea, chota maji tena, endelea kupekecha hayo macho. Akaendelea kupekecha hayo macho. Alipokuwa akiangalia juu, ghafla akajiona ni mfanyabiashara mkubwa sana. Roho Mtakatifu ameendelea kupekecha hayo macho. Akaendelea kupekecha hayo macho. Alipoangalia juu akaona anapewa promotion. Akaendelea kupekecha hayo macho. Alipoangalia akaona anapata watoto. Ilikuwa ni sauti ya Mungu iliyokuwa inamuongoza kufanya hayo mambo. Biblia inasema akarudi akiona. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nikwambie kitu. Kuna watu ambao ndo kwanza wameanza kuisikia tu sauti ya Mungu, na hiyo sauti ya Mungu ikaanza kuwaongoza. Lakini pili, kuna watu ambao hiyo sauti ya Mungu imewapeleka paka kwenye hilo birika la Siloam. Lakini tatu, kuna watu ambao sasa hivi ndo wameanza kupekecha hayo macho. Bwana Yesu asifiwe. Nisome tena mstari.
Yohana mlango wa 9 mstari wa 7. Akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akanawa. Aliporudi akarudi anaona clear. Mtu ambaye hajawahi kuona toka kuzaliwa kwake, lakini sasa hivi anaona clear. Bwana Yesu asifiwe. Ona kitu kilichotokea. Mstari wa 8.
Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba?
Bwana Yesu asifiwe. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani. Kuna watu waliokuwahi kukuona zamani, ni tofauti na watu ambao wamekuona sasa. Wewe nikusimulie. Na rafiki yangu mmoja tulicheza naye kwa form 1 na form 2. Alafu yeye akaenda nje. Sasa alipokuwa nje akawa anasikia Sunbella ni mtumishi wa Mungu. Anacheka. Akafunga safari akaja paka hapa. Akaja akaniuliza, hivi kweli wewe ni mtumishi wa Mungu ama? Nikamwambia kweli mimi ni mtumishi wa Mungu. Akasema, nieleze vizuri, au unawapiga piga sadaka hawa?
Lakini wewe ukiulizwa kwamba Sunbella ni mtumishi wa Mungu, unasema yes, ni mtumishi wa Mungu. Lakini yeye akiulizwa anasema haiwezekani. Kuna wale waliokuona zamani wanajua perception yako ulivyokuwa. Nikiwaga na Godfrey disciple aliyoko Dodoma, watu wengi sana wala wananiuliza. Nashukuru Mungu kwa ajili ya vitu vyote anavyofanya. Wanakuja kwenye swali, lakini huyu pasta wa Dodoma, manake walikuwa wanamjua. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanamjua. Sasa imekuwaje kwaje akabadilika? Sema tena mstari.
Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, Je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba?
Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni kipofu na alikuwa ni muombaji. Lakini kwa sasa hivi nuru imemwangazia. Jina la Bwana libarikiwe. Haombi tena wala sio kipofu tena. Kuna nuru ambayo imemwangazia. Na hiyo nuru ni ya kwako pia. Nisikilize kwa makini. Unaweza ukawa kwenye hilo eneo la Siloam. Inawezekana umepiga magoti, lakini changamoto ulionayo hauchoti yale maji ukaweka kwenye macho. Mimi najua hapa katikati yetu kuna watu wana vitu vikubwa sana vya kimungu. Kuna watu ambao ni mawaziri katikati yetu. Kuna watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kufanya ni kuchota yale maji na kujiwekea machoni. Ukishaweka machoni, unaona nini? Nini unachokiona? Ukishaweka au matope kwenye macho, ni kitu gani ambacho unakiona? Kuna watu ambao wanajiona ni watumishi wakubwa wa kimataifa. Hiyo picha ulionayo nani ndio picha ambayo ni halisi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo picha unayoiona ndani yako ni picha ambayo ni halisi sana, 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 sana kuliko hayo mawazo yako yanayokuja. Funika macho yako hapo ulipo. Weka vidole vyako kwenye macho. Make sure umeweka vidole vyako kwenye macho. Ndo upo kwenye hilo birika la Siloam. Ndo uko kwenye hilo birika la Siloam. Roho Mtakatifu, ninajua kuna wakati huwa unafanya vitu hata mimi mwenyewe huwa najiuliza, umefanyaje fanyaje hivyo vitu? Na kusii katika hawa watoto wako kuna picha ambazo utaanza kuzionyesha kwao. Kuna picha ambazo utaanza kuzionyesha kwao.
Kuna picha ambazo utaanza kuzionyesha kwao, na hizo picha ni halisi. Haijalishi wako kwenye eneo gani, haijalishi wako kwenye eneo gani, haijalishi wako kwenye eneo gani, lakini najua utaanza kuzionyesha hizo picha moja baada ya nyingine. Kwa habari ya wale ambao ni watumishi wako walipata shida, lakini kuanzia sasa wataona uhalisia. Ukiwa umefunga macho yako hivyo hivyo, mweka vidole vyako hivyo machoni, nisikilize kwa makini, pikicha macho kidogo, nikihesabu mpaka 3, kuna watu mtaanza kuona picha ya Mungu anapotaka kuwapeleka. Hili somo ni prophetic. Hili somo ni prophetic. Kuna watu ndo kwanza wako kwenye chumba kimoja, lakini Mungu atawaonyesha wana gorofa. Slowly, pikicha tu macho. Kuna wakati mwingine picha itakuja ndani yako. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu sasa ukapite kwa watoto wako sasa hivi. Ukapite kwa watoto wako sasa hivi. Ukapite kwa watoto wako sasa hivi. Ukiwaonyesha hizo picha. Ukiwaonyesha hizo picha. Ukiwaonyesha hizo picha. Ukiwaonyesha hizo picha. Ukiwaonyesha hizo picha, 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 picha. Yes. 1, 2, 3. Receive it. Receive it your grace. Receive it your grace. Yes. Hizo picha zikawe halisi sasa. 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 Maana wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Hizo picha zikawe halisi. Hizo picha zikawe halisi. Hizo picha zikawe halisi. Zikawe halisi. Zikawe halisi. Yes. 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 Kuna wengine wanaona wanajenga magorofa. Wera baba baba. Yes. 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 Kuna picha unayoiona. Kuna picha unayoiona. Hata kama hujawahi kuanza kutumika, lakini Mungu anakuonyesha hiyo picha kwamba wewe ni nabii wa kimataifa. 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 Kuna hiyo picha ambayo ni halisi zaidi. Kuna hiyo picha ambayo ni halisi zaidi ya kile kitu ambacho nakifanya. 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 Yes. Wako wapi ambao ni wafanyabiashara wakubwa kabisa ndani ya nchi? Wako wapi hao ambao ni wafanyabiashara wakubwa ndani ya nchi? Hiyo picha ikawe halisi kwao. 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 Kuna mtu huna ajira kabisa, lakini Mungu anakikuonyesha, anakuonyesha kwamba utakuja kuajiri watu. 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 Nasema utakuja kuajiri watu. Kuna picha inakuja ndani yako. Kuna picha inakuja ndani yako. Kuna picha inakuja ndani yako. Yes. Kuna picha inakuja ndani yako. Ninaona wadada watatu. Ukiwa umefunga macho yako hivyo hivyo, pikicha macho yako hivyo hivyo. Naona wadada watatu.
Kuna kitu Mungu ananiambia kwamba hawa wadada watatu nitaenda kutukuzwa kwa ajili yao. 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 Sasa hivi hawana mbele wala nyuma. Kama Yesu alivyosema, kuna watu watakaonitukuza. Kuna watu ambao mtamtukuza Mungu. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Kuna watu 13. Wakati natembea nikaona kuna nguvu za Mungu zimekuja chini ya miguu yangu, zikataka kuniinua. Zikataka kuniinua. Kuna watu ambao Mungu anataka kuingia nao agano. Kuna watu ambao Mungu anataka kuingia nao agano. Utashangaa kuna nguvu za Mungu zinakuja huko chini na zinataka kukuinua. Na zinataka kukuinua. Zinataka kukuinua. Zinataka kukuinua. Roho Mtakatifu, thibitisha juu ya watu. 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 Yes, mmoja baada ya mwingine. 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 Unaweka nao agano. Agano, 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 ili wasikusahau, ili wasikusahau. Wakipata uchumi, rabababa. Yes, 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 yes. Hizo nguvu zinaenda. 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 Yes. Yes. Popote hao watu walipo, nikihesabu mpaka 3, hizo nguvu za Mungu ziwachukue huko waliko, ziwalete hapa mbele. Ziwachukue huko walipo, ziwalete hapa mbele. Ziwachukue huko waliko, ziwachukue huko waliko. Yes, nguvu za Mungu zinakuja sasa. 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 Yes, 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 yes. Mungu anaweka agano na wewe. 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 Rabababa, rabababa. Hizo nguvu za Mungu zishuke huko chini, ziwalete huko mbele. Come here, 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 come here. Kuna watu wanne bado. Kuna watu wanne bado. Kuna watu wanne bado.
Hizo nguvu za Mungu, hizo nguvu za Mungu ziwachukue huko aliko, ziwachukue huko aliko, ziwalete kumbele sasa hivi. Rabababa, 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 rabababa. Yes, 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 yes. Yeye ni nuru ya ulimwengu, sio tu taifa, sio tu nchi. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Anataka ulimwengu mzima ukawe established, ukawe established. Rabababa, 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 rabababa. Yes. Una wito mkubwa ndani yako. Una wito mkubwa ndani yako. Mataifa wataujilia huo wito wako. Mataifa wataujilia huo wito wako. Mataifa wataujilia huo wito wako. Una wito mkubwa huo ndani yako. Una wito mkubwa huo ndani yako. Mataifa wataujilia huo wito wako. Yes. Anasema yeye ni nuru. Anasema yeye ni nuru inayokaa gizani. Na kuita na wewe ni nuru. Ni nuru utakayoliwasha hilo giza. Ni nuru utakayoangaza gizani. Nasema ni nuru utakayoangaza gizani. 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 Kwa umefunika macho yako hivyo hivyo, umefunga macho yako. Kuna sauti naisikia. Kuna watu ambao mnatakiwa kuolewa mwaka huu na mwakani. Mwaka huu na mwakani. Mwaka huu na mwakani. Roho Mtakatifu, popote hao watu walipo, hata kama ndo hajaolewa, popote walipo, popote walipo, na kuruhusu sasa, pita, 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 ukawaguse sasa, ukawaguse sasa. Hiyo ni alama ya uthibitisho kwao, ingawa hawakuamini, lakini kwa hili wataanza kukuamini. Pita sasa, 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 pita sasa. Yes, yes. In Jesus' mighty name. Amen. Mungu akubariki sana.